Mifuko hii ya simenti pamoja na vifaa vingine, kwa maana ya ujenzi huu, maana yake tayari unaendelea, kwa maana kwamba hatua ya lenta tayari itakuwa iko kwenye ukamilikaji. Kwa hiyo sisi kama chama tunaungana na jumuiya ya wazazi kwa ajili ya kuwaunga mkono, kwa maana kwamba chama ndio kinasimamia jumuiya, kwa sababu sisi kama chama lazima tuwe bega kwa bega kwa ajili ya kuwasukuma na kuwapa moyo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Mimi niseme kwamba kwa mchango huu ninaamini kwamba atakuwa amefanya juhudi kubwa kwa ajili ya kusimamisha lile jengo na kuwa na hatua nzuri kwa ajili ya nyumba kuwa na utayari wa kukamilika.
Tunaendelea kusema neno moja la asante, na uendelee na moyo huo kuibeba hii jumuiya, sababu wewe ni mzaliwa wa wilaya ya Ikungi.
Naam.
Wewe si mtu wa kutafuta, ni mtu wa kutoka wilaya yetu ya Ikungi. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu akujalie hapo ulikotoa.
Amina.
Basi tuendelee kushikamana, sababu hili zoezi ambalo tunalifanya ni zoezi ambalo lilitokea makao makuu, agizo la chama taifa na jumuiya zake kwamba kila mtumishi ajiandae kutengeneza nyumba ya makazi, kupunguza zile adha za kutolewa na vyombo, mara vipelekwa hivi, mara fanywa hivi. Ndio maana tumesimama sisi kama Ikungi kupitia wadau mbalimbali, serikali na chama.
Naam, naam, naam.
Ndio maana tumefikia hatua hii. Kwa sasa tunaelekea kwenda kufunga renta. Kwa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Amina.
Imekuwa ni msaada mkubwa kwa viongozi wetu. Anapofika haitakuwa na usumbufu aanze kutafutiwa tena nyumba ya kupanga. Tutakuwa na nyumba zetu, hivyo hatutahangaika. Ninawashukuru sana viongozi wenzangu ambao tumekuwepo.
Kwa hiyo pia tushukuru sana chama. Chama imetupa ushirikiano mkubwa sana kwa kuhakikisha kwamba tunafika hatua hii tuliyofika leo.
Kabisa.
Manake mchango wa chama ni mkubwa katika mwendelezo wa ujenzi wetu, na sisi tunatia nguvu. Mimi kama mratibu wa shughuli za wazazi katika wilaya yetu ya Ikungi, lazima nifanye kazi hii kwa nguvu zote. Miundombinu zote ziwemo, umeme, maji, yani iwe ni nyumba ambayo mtumishi anaingia ifikapo mwezi wa 10 inatakiwa tuwe tumeshakamilisha nyumba hii. Mpaka furniture za ndani. Baada ya nyumba kukamilika, tutajipa muda kidogo tuweke na furniture za ndani ili mtumishi anapoingia anaingia na begi lake. Iwapo akihamishwa anatoka na begi lake tu. Hayo ndo malengo yetu.